Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Kwa mara ya kwanza niliporipoti kama wiki mbili hivi zilizopita, na nikaahidi kabisa kwamba nitakuwa na utaratibu wangu wa kazi na mimi licha ya kukutana na management, lakini nitakuja kwenye idara zenu mbalimbali kuzungumza na watumishi wote ili tuweze kufahamiana kwa mapana. Kwa hiyo leo ni hatua yangu ya pili kukutana na nyinyi kama management ya wizara. Hatua ya tatu itakuwa ni kwenda kwenye idara mbalimbali. Nimejipangia angalau kila siku niweze kukutana na idara mbili kwa maana ya watumishi wote wa idara hiyo husika. Niwafahamu kwa ukaribu, wanifahamu kwa ukaribu, lakini nijue in details huko mnafanya nini. Kwa kuanzia, kubwa la msingi, naomba niseme kitu kimoja. Wizara yetu sisi, mimi ninaamini kwamba ndio kiini cha nchi, kwa maana masuala yote ya utumishi wa umma yanategemea sana wizara yetu. Sisi ndio mahakimu, sisi ndio watoa miongozo. Sisi tukienda vibaya, utumishi wa umma wote umeharibika. Sisi tukienda vizuri, utumishi wa umma wote umenyooka, umesimama. Kwa nini ninasema hivyo? Sisi ni mahakimu wa utumishi wa umma. Sasa kama sisi ni mahakimu wa utumishi wa umma, kwanza tunatakiwa sisi wenyewe tuonyeshe mfano mzuri, tuyaishi yale tunayoyatolea miongozo kwenye swala zima la utumishi wa umma. Pamoja na kwamba tuyaishi yale tunayoyatolea miongozo katika kila jambo, kama ni kwenye utendaji kazi, kama ni kwenye masuala ya maadili, kila kitu sisi tunatakiwa ndio tuonyeshe mfano. Miongozo tunayoitoa, yale tunayoyasema tuyaishi. Tufanye kazi ambayo tunajua wizara yetu ambayo ndio hakimu wa utumishi wa umma, kwa hiyo itakuwa ni kielelezo, itakuwa ni kioo cha matokeo chanya katika utumishi wa umma ambao tunaamini unaendelea kuleta alama kwa taifa hili. Sisi sote hapa tumepewa dhamana ya kuhakikisha utumishi wa umma unakuwa na matokeo chanya. Malalamiko hayawezi kukosekana, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Lakini sisi tuliopewa dhamana tujaribu sana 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 kuminimize hayo malalamiko ambayo mimi nasema yanaweza yakawa very unnecessary. Tukiwa vizuri, malalamiko yatapungua kwa kiwango kikubwa. Tufanye kazi, tuendelee kuchapa kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa bidii, kwa maarifa, na tuendelee kuwa makini. Manake hii ni wizara nyeti, inatakiwa umakini wa hali ya juu sana. Tumpime mtu kwa uwezo wake wa kazi, tumpatie targets, tumpatie deadlines, indicators zile ni zipi zionyeshe, na zisiwe complicated hizo KPIs hizo, ziwe user friendly. Halafu mtu anapopata cheo, anapopanda daraja, ajue kabisa ni kitu ambacho anastahili. Hata mtu mwingine kelele zinapungua. Na vile vile ile zana nzima ile ya kusema watumishi wa umma huwa wanafanyaga kazi kimazoea itaondoka. Itaondoka. Kila mtu atakuwa na mchaka mchaka kwa kujua kwamba mchaka mchaka wake ndio utakaomfanya apande daraja, mchaka mchaka wake ndio utakaomfanya apande cheo. Kwa hiyo ile business as usual itakuwa hapo haipo. Sio tu mchaka mchaka wa kufanya kazi, mwenendo wako ukoje? Kwa sababu unaweza ukawa mchakalikaji mzuri, mtendaji mzuri wa kazi, lakini tabia yako mbaya, mwenendo wako mbaya, hauridhishi. Kwa hiyo hata ukifanya kazi vizuri, kama mwenendo wako sio mzuri, Tukiwa na malengo yenye targets, yenye deadlines, tutafika mbali katika utumishi wa umma. Ninaamini hivyo. Tukisema ni serikali ya hapa kazi tu, yani ni kazi, kazi, kazi.